And in Vihiga County, there was shock in Vumale village after a middle-aged man allegedly killed his wife before committing suicide. The 40-year-old David Kinamdebi hacked to death his wife, Ruth Monesi, before killing himself by jumping into a pit latrine. The body of Ruth Monesi was found lying in a pool of blood inside the couple's bedroom, while that of her husband was found inside a pit latrine. The cause of the killing was not immediately established, but witnesses say the couple had been living in harmony since they got married in 2005. Police are investigating the matter.
Tumeshtuka sana kwa kitendo ambacho amefanya, na sidhani anaweza fanya kitu kama hiyo. Yaani tumeshtuka sana kwa sababu nyumba yao wanaishi tu kwa furaha. Hata last year walikuwa na harusi nzuri sana, tukasherekea. Sisi tunaona tu wanaishi kwa furaha, yaani tumeshtuka sana.
Jambo la kusikitisha bwana, given that hatujawahi sikia fununu yoyote kuhusu huyu jamaa. Ni mtu ambaye hata mzee anasema ni mtu mtulivu tu, sio rahisi hata umuone kwa village, ako tu town kwa kazi yake, kwa sababu tuna suspect alifanya hii kitendo ya kuua Thursday usiku, ndio Friday mchana ndio alikuwa anajaribu kucover up, sababu alifunga bedroom akawacha mwili huko, so alikuwa anajaribu kucover up, ndio baada ya kugundua hawezi, ndio akaona ajimalize.